Tutashinda live hadi saa ngapi?
Babe,
Tutashinda kuexplain vitu za last.
let me say this and I let you go.
But Samir needs to explain himself. You know, he's the man of the house.
To put his
Samir he
Let me say this and
house in order.
needs to make things straight.
I close.
That's why he's here.
No, Lord,
He's the man of the house.
Why?
please keep quiet.
Men never run away from fights.
Because you brought it to us.
No, keep quiet, guys. Keep quiet.
You didn't do it in private.
Hannah,
So it's okay. Just let your man fight.
babe, I've never disrespected you and you don't want me to
Samir, fight, fight, brother, fight.
Unajua kwa sababu hii TikTok will take one side, Samir, and
disrespect you today. I told you to
Yeah.
start accusing
drop,
So wacha Samir
you and say
drop and wacha nikwambie mimi kama kitu yenye inanikasirisha ni mwanamke kukuja kunidisrespect.
apigane to the end. Samir, pigana ndugu yangu.
I told you to drop, drop.
na Samir, this platform is neutral.
Haya ni maneno ya mtu ambaye unamwita Maiman Maiman aka Ashangedere. Sikia maneno ambayo anakupasha nao mapema na mapema, ujiandae kiakili kwamba siku yako itakuja. Endelea.
Ama nini Samir?
No, Samir.
We are not here.
If you want to come here and argue with me, then don't usikasirike nikiongea vibaya juu yako.
Hiyo toothbrush ni
I'm telling you, Hannah.
Haina shida Samir.
Okay, sawa.
No, Samir, Samir, let it go, let it go, let it go.
Wacha kaa hapo. Wacha kaa hapo.
we, hiyo ndio yangu,
What I told you to drop and you are
Anapenda umecharazo, kwenda ulale.
ndio yangu.
disrespecting me coming up here trying to compete with you.
Bobby, nyamaza.
We are not competing. Me and you, we are not competing, Hannah. I told you to drop and respect me.
Eh?
Simple.
That's it.
There's mimi siwezi kuambia twice.
That's some Kisii talking now.
Siwezi kuambia twice.
That's it.
I will never tell you twice.
Take your ass to bed.
If you want to come here and compete with me, then let's do it. I am not going to compete with you. I told you to drop and listen, and I will take care of you.
That's it.
And you are coming up here all the time, and I have to tell you twice. I'm not going to.
Then drop that girl.
Let me tell you, I love you so much, baby girl. But if you're going to disrespect me and come up here all over and over, then I will disrespect you the way you want me to disrespect you. And I have no apologies, and I will never apologize.
I back you up. I back you up.
Wheels are rolling.
Eh? Mimi siwezi apologize, siwezi apologize.
Wewe Bobby, tulia.
If you want me to disrespect you, I will disrespect you.
Tables have turned.
Nonsense. Mimi ni yule mwenye sinanga hiyo. Mimi if you come here you are trying to prove something, then I will prove you otherwise. I have told you several times, keep down, stay down.
Guys, you can confirm that something is wrong.
Go. I'm handling this and you are here coming to disrespect me.
Samir, ngoja nikuambie kitu. Ngoja nikwambie
Muulizie ndio, muulizie. Whatever she wants to say, let her say. Yenye sisi ongea.
Samir.
Muulizie ndio. Sitaki mimi ujinga by the way. Sipendangi ujinga mimi. Mimi ni yule msi mwenye sipendangi ujinga. Ndio muulizie. Msiniulizie. Muulizie si amepanda huko, muulizie. Chenye anataka kuongea. Mimi sipendangi ujinga. I don't give a fuck.
What?
If you want me to disrespect you, disrespect.
Something is terribly wrong here.
No. Let me just say this. Mimi kitu yenye sipendangi, I don't care how much I love you. If you try to disrespect me, I will cross you like I never know you.
Eh?
Hannah, if you come on this live, nimekwambia ushuke, usikii, you are coming up here, then answer the question on my behalf. Wewe ndio mwanaume wa hii familia. Nonsense. I don't care. I don't care if I love you as much as I love you. If you are going to come here and disrespect me, then you can do whatever you want to do. I don't give a fuck.
Really?
I like that.
Mimi I don't give a fuck. Ndio muulizie maswali. Si muulizie maswali yako hapo. I was and here talking on her behalf.
And I think the best thing, Anna, the best thing is you just need to drop.
Wacha ongee, wacha ongee. I was here begging and answer the question on her behalf.
Need wacha. No, Samir, wacha isi escalate that much.
She can speak on her behalf.
No, let it not escalate this much. Sawa sawa.
Nonsense. Mimi sipendi
Anna, let it go. Wacha mwanaume apigane vita vyake.
Samir. Hana ana.
Na hapo ukisikiliza vizuri majirani, ndo utaelewa Pwagu na Pwaguzi wameshikamana, na kitakachowafanya waachane ni pale mmoja atapojitokeza kumwaibisha mwenzake. Pwagu na Pwaguzi. Unakuta mwanamke ambaye anajifanya ameenda shule, amesoma, ana akili, anakuja kumwita mwanaume ambaye hajamuoa, hajamtolea hata mahari, anamwambia eti my husband. Husband which? Husband who? Mnaolewa viwans. Huyo ambaye unamwita husband anakuletea wanawake zaidi ya watatu tofauti tofauti kwa kitanda kimoja, unalala na wao. Narudia tena, mwanaume anayekupenda hawezi kukubali kushare threesome na mwanamke mwingine. Ina maana hata wewe unatumika kama malaya wa Koinange, unatumika kama kiburudisho, unatumika kama mwizi wa nyege. Kiujumla mnaibiana nyege, hakuna mapenzi hapo, hakuna mapenzi hapo. So, usisubutu fungua mdomo wako na kumwita mtu eti my man, my man which, where, wapi, saa ngapi? Na the way una, jamani, kutengeneza jina sio rahisi.
Mpaka watu wanakujua, wanakutambua, sio rahisi. Unapitia mikuki, mavita, udhalilishaji wa kila aina, lakini siku ya kuangusha jina lako inakuwa ni mara hii, ni mara moja. Hannah wa 2022, 2023, 2024 hatuendelea kuwa Hannah wa 2025 kuendelea, kwa sababu haukutambua thamani yako. Na wewe Hannah ni nani, umetoka wapi, unafanya nini? Na haukujiangusha peke yako, umeangusha hadi wanawake wenzako. Wewe ni wa kushangilia kinembe ya mwanamke mwenzako imeanikwa, unapigia makelele, unasema twende nalo, na bado utatoa zingine. Na ukisikia Samiri hapa anasema pia ana uchi zako. Kuna mtu ameanguka, anaingia chai sana, ni Paris.
Ni Paris. Boscan.
Sasa chukueni mic, mimi nitaendelea. Chukua, anza na wewe sasa Monster.
Baba Yen, thanks for coming, nimekushare na jana tuliongea. Baba Yen upo?
Ya, niko.
Jana ulisema tutuletee ma evidence zingine kuhusu Captain Samir Ashangadedi. Sijui anaitwa nani.
Sasa huyu jamaa kuna msichana, si nilikwambia kuna African American.
Yes, uliniambia jana, yes.
So chukua mic, funguka sasa, ngoja tumute tumsikilize yeye sasa hapo.
Sasa huyo African American, yeah, huyo African American ikiwa huyu msichana kuna mtoto wake, kuna mtoto wa Samir. So the problem ameogopa, si there's a way nikaa wako in terms in a way ameogopa kushare most of the information na watu wengine. So ni kama ako na uoga fulani.
So tueleze za ndani kabisa, imekuwaje mpaka alipokuwa anafanya kazi alifukuzwa, ndio akahamia kwenye kampuni nyingine pia akafukuzwa, na mpaka akafukuzwa nyumba ambayo alikuwa anaishi kurudi Kenya. Tufafanulie, jisikie kwanza uko huru baba, jisikie uko huru hapo kwa majirani, tuambie.
Okay. Okay. What I know, okay, what I know about that guy, alikuwa anafanya kazi Walmart. During that time we were in good terms vizuri sana. Alafu alikuwa akafutwa for some time, alafu wakaenda kukaa, walikuwa wanakaa na jamaa fulani, akashindwa kulipa house rent. Alishindwa kulipa house rent, huyu jamaa alikuwa ameenda Kenya. So yeye mwenyewe alikuwa amepaki na hiyo nyumba, lakini jamaa alikuwa ameenda Kenya. So wakapewa eviction. Walipewa eviction, akatoa vitu zake akapeleka storage. So wakati alipeleka storage, after some time akakuja akapata job. Kuna penye anafanya saa hii anafanya Dollar Tree. So akakuja vile anafanya Dollar Tree, akakuja akapana cha fulani, akapewa eviction, angerenti nyumba, angeweza kurenti nyumba na jina yake. So akaingia kwa chama fulani akarenti nyumba, lakini yeye sasa anakaa na huyu jamaa wana cost share. So penye wanakaa sasa hivi wanakaa na chama fulani wana cost share, but yeye hayuko kwa lease kwa hiyo nyumba, unaona? So huyu jamaa ndiye alichukua nyumba akamuweka. Yeah.
Kwa hiyo ni majina ya mtu, kwa sababu uwezo hakuna, maisha ni magumu, ameshasota kwa
No, shida alipewa eviction, vile alipewa eviction sasa hawezi chukua apartment ingine na jina yake.
Funguka, jisikie uko nyumbani. Ehe.
So mimi wamekuwa Kenya, I didn't know kama okay, mimi sikujua kama kuna shida kwa hiyo nyumba. Penye walikuwa nakaa na anapenda na Paris. We used to talk, tulikuwa tunaongea. Paris atawaambia. So mimi kuna huko home nikapiga simu, brother yake ni best yangu, akanipigia simu akaniambia, bwana, what's the problem, kuna shida gani huko na huyu rafiki yako nini nini? Nikamwambia mimi sijui. Mimi nikapigia nikaamua kupigia Samir. Wakiwa wote kwa nyumba. So Samir kitu aliniambia bwana, so unataka nifanye nini? Aliniongeza vibaya hata nani akina anapenda pesa waambia hata Paris alikuwa aliniambia.
Oh, subiri kidogo hapo hapo jirani. Ina maana kutokana na hali yake ya maisha alivyokuwa na mchapa Kenya, ulikuwa na communication na wao mpaka hasira zinamzi.
Yes, nilicommunicate na yeye, nilikuwa naongea na yeye alafu nilikuwa namwambia shida fulani, Okay.
Wewe mtoto tulia, mwambie Mpe mtoto pipi kidogo asogee pembeni, mambo ni mengi.
Nilikuwa namwambia shida ilikuwa home. So jamaa alikuwa anataka nimwambie tu, alikuwa frustrated na wewe alikuwa na doo. So chenye aliniambia unataka bwana, unataka nifanye nini? Nipasue simu ama nifanye nini? So mimi alinionyesha kwa ukali sana, mimi nikaachana na yeye. So ikakuwa shida juu we used to communicate na wao. So Paris wakanipigia simu, kuna siku walikosana, Paris akanipigia simu akaniambia ni aje. Steve, unajua sasa hapa kwa nyumba kuna shida. Nifanye nini? Anambia kwani kuna shida gani? Anambia kumekuwa hivi na hivi, nimetumia pesa, kuna best yangu nimetumia 4K. Sasa naona tumekosana na rafiki yako. Mimi sasa nikachukua pesa yangu, nikamwambia sasa kuliko maneno mob, nikachukua do nikatumia msichana. Mimi ndio nilitumia pesa.
Hapo hapo ina baada ya kugundua shida nyingi ambazo zinaendelea ndani ya nyumba ya threesome.
Huyu jamaa mpaka wacha nikwambie, huyu jamaa mpaka kuna pesa ilimuishia vibaya sana, mpaka alikuwa anaambia wasichana wachape mboka TikTok at least wapate something juu kuna siku alikula mchele na spaghetti nikiwa okay, and huyu Ebu leta Paris sasa kama ni uongo ama ni ukweli kama nadanganya.
Usijali, usijali, atapanda.
Walikula mchele na spaghetti.
Mchele na spaghetti ni ukweli. Kuna kipindi Ambilikimwe aka Mrembo Kikojozi aliletewa mchele na spaghetti kwa live kwa sufuria, akataa kunywa.
Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money.
Thank you.
Bitch better have my money.
Ngoja, ngoja.
Y'all should know me well enough. Bitch better have my money. Bitch better have my money.
Ngoja, tulia kidogo.
Y'all should know me well enough.
Hizo ni nyimbo za gifti.
Bitch better have my money. Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money.
Kuna gifti zikitumwa zinaleta na zina. Ooh.
Hapo.
Kuna gifti zikitumwa hapa kwangu zinakujaga na nyimbo. So ukizisikia unaacha kwanza zinapita. Huyo ni malaika. Zinakuwa ni Mungu tu anakuambia mambo ni mengi majirani. Kwa hiyo sasa basi. Yes, ndo kuna hapa ni kwa majirani, lazima kila kitu kina update, yani lazima kieleweke ndivyo. Yani hata ukituma gift inaeleweka hapa, yani utashangaa mwenyewe, utasikia majirani, it depend na nilivyo mambo yanavyoenda. Anyway, Baba Ian, turudi tena hapo hapo. Kuna kitu ambacho umekizungumza ambacho kinanifanya roho yangu inanipiga pa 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 pa, sielewi. Ina maana subiri kwanza nimalize, then uchukue mic. Kuna hapo unapodai kwamba maisha yalivyokuwa yanawapiga zaidi, mpaka ukumbuke kwamba kwenye social media wanatuonyesha maisha mengine ambao wana pesa, baby baby, my mind, my money, my everything. Lakini sasa basi kumanina, kaa kimya. Huku kwingine Paris anatuambia kwamba nilikuwa nikienda dukani kununua Viagra za kila mara ili aweze kusimamisha, kwa sababu huwa asimamishi. Na Paris alituletea mpaka evidence za Viagra. Na kama tunavyojua mwanaume ukizoea kunywa Viagra every single time huwa unatoka jasho. Jasho inanuka kama chuma ambacho kinachomelewa, kama geti inachomelewa, ile harufu ndio inakutoka. Na hayo maneno tuliambiwa na Paris kwamba alikuwa ananuka jasho ya kufa mtu, ananuka ngozi.
Paris toka chai. Paris wakati nilimpigia simu kwa nyuma nyinyi wote ni
Atarudi. Atarudi.
nataka tu muulize aliniongelesha aje huyu jamaa.
Hatujafika.
Nataka tu muulize tu Paris anijibu hiyo mkisikia.
Paris, toka chai kuja hapa.
Yes. Hebu jibu haya maswali.
Paris.
Tueleze Paris, Baba Ian alivyowapigia simu mkiwa ndani ya hiyo nyumba, mkipanga mambo mawili, alijibiwa vipi na kitu gani kilitokea?
I'm die. Thank you forever. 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 I'm die. Thank you forever.
Gadhaga, chukua mic please. Thank you. Paris, Mnanisikia au sisikiki? Paris, tuko na wewe hapa. Monster, unanisikia wewe?
Kia kaka.
Huyu Paris yuko wapi?
Hapo juu, ngoja nimuongeleshe.
Okay.
Paris. Paris.
Sikukuwa karibu na simu, pole.
Nitakupiga, nitakuvuruta hiyo wigi kwa kichwa. Unakaaje mbali na simu?
Unataka kunimaliza? Nasema aje, mko vipi?
Haya, tuko vizuri sana. Tunataka utufungukie, tueleze kabisa ni kitu gani kilifanyika baada ya Baba Ian kupiga simu, alijibiwa kitu gani na kina Samiri na alisaidia vipi yani?
Hiyo story ya baba yenu, najua walikuwa wanaongea na yeye kando. Sasa sikusikia kila kitu, acha tu niseme ukweli. Sikusikia kila kitu. Alafu captain alikuja anasema ati anataka kuomba msamaha.
Huyu sio mtu.
Amesema ati anataka ata apologize tumforgive. Tusirudiane, lakini amesema anataka tu msamaha, ati tusiendelee na mambo na kuanikana.
Peris. Peris, unasikia, unakumbuka
And alikubali akasema, alisema atakuja kutoa ukweli yote aseme. But amesema story na chai.
Peris, unakumbuka Samira akiniambia nataka kupa. Peris, unakumbuka Samira akiniambia unataka nipasue?
Hakuna mambo kama hiyo sahii.
One by one please, protocol.
Anakuambia msamaha, unasamea nani wewe? Hebu tupee chai bwana. What is this? Anakwambia anakudanganya.
Guys, protocol.
Alisema sisi tulikuja tukaongelea mamake. Tulikuja kumchambia mzazi, alisema hivyo.
Eh? Sasa basi Baba Ian alisaidia vipi katika hiyo mambo ya hapa na pale, na ni pesa ngapi aliwahi kuwatumia
Baba yeye alisema ati alikuwa akitumia captain pesa. Huwezi jua alikuwa akitumia pesa ngapi. But hiyo 15,000 tulitumiwa na mtu mwingine.
ambaye ilikuwa ni ndugu wa Nabenta alikwenda kukopa pesa?
Usi hapana, ni rafiki ya huyo captain.
Baba Ian, chukua simu, chukua mic.
Ah, hata Peris, unakumbuka captain akiniongelesha akisema unataka nipasue simu ama nifanye nini? Unakumbuka hiyo comment?
Atini?
Captain akiniambia unataka nipasue simu ama nifanye nini?
Guys, na story mnasema kuanikwa, huyo sio mimi alianika. Nimekuwa nikitaka kuambia sio mimi alianika.
But jana usiku ulikubali
Sikukubali, nilisema sikuwa nimepatana na videos basi nilienda nikaangalia captain hajanianika kitu yoyote mimi.
kwa ile kinembe si ya kwako?
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Hakuna kitu yote nimerekodiwa nimeanikwa mimi.
Jibu swali, tutarudi hapo hapo utatuambia, kwa sababu tuliona sura.
Paris, nikuulize swali.
Wewe unakataa kinembe ni ya kwako, na kinembe ni safi, unaikataa.
Ni sawa, tutazoom sura.
Okay, Paris.
Hapana.
Paris, nikuulize swali. Umesema Captain Samir amekupigia, hataki tena mambo ya chai mpatane. Yes or no?
Alisema hivyo.
Lini amekupigia?
Amekupigia lini?
Si simu, alinitext
When?
today.
Baada ya kuona wewe ni mzazi wa mtu amekudhalilisha, na tulivyomleta mama yake pia na meno kama ngiri, watu wanaanza, oh, mzazi msingize wazazi.
Haya,
Hata Paris pia na mtoto. Sasa kwa nini anakimbia vita na ameanzisha vita upya? Kwa nini
Mi nilimwambia kama anataka msamaha akuje kwa watu wa TikTok, akuje live ama a record video.
na mpaka ametukana.
au umelipwa ndio maana unaruka hata mpaka kinembe?
Mi sijalipwa na mtu yoyote, nasema ukweli.
Wewe unajua mueleweki.
Kama anataka msamaha akuje ombe, akuje ombe huku TikTok, si mi akuje kuniomba kwa inbox.
Boscan, Boscan, nimechoka. Hey, Boscan,
Nitarudi kwako. Sandra, chukua mic.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
nimechoka.
Peris, mlikula mchele na spaghetti ama ni ukweli ama uongo?
Hata wakulemavu nisikize, hata wakulemavu it's normal life, nisikize.
Hiyo yote silifanyika, tulikula mchele na spaghetti.
Nishachoka Boscan, mimi nikunywe vipombe, nipigie mganga simu anitumie nini kombo mwiko aninyonye kinembe kwa sababu ya huyu Gadaga nampigania vita, alafu amesameana. Sikubali mtu mpaka ukimsamea wewe Gadaga,
Sijamsamehea, mi nimemwambia akitaka msamaha akuje TikTok.
Bibi, bibi, bibi Sandra, usikubali, mimi
ukimsamea kuma inakuja kwa sura.
Guys, one by one protocol.
sijapenda, usikubali.
Mic iko kwa
Nimelewa
Sijakubali kitu yote, nilimwambia kuja TikTok tumalizane, kwenye alianza
Sandra
wewe sijui Paris, sijui Paris, nimekupigania vita, hakuna kusameana hapa.
tumalizie hapa. Haya.
Nimekunywa, nimemwambia mpaka mganga nitumie kombo miko ninyonye kinembe Boscan.
Peris, kuna kitu moja.
Wanasameana, hakuna kusameana.
Peris, kuna kitu nataka useme.
Watu wapigane hii TikTok, murogane, muane, hakuna kusameana.
Peris,
Sandra,
Akikuanika
Peris,
usikubali, mimi niko na wewe, tunashikana mkono mpaka kesho.
nini mimi nakubali vipi watu wasameane? Ni kupigana mpaka hakuna kusameana.
Peris.
Wewe sijui Paris, Paris, never never that.
Okay, ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Peris, Peris Samir.
Inani hurt guys, I'm heartbroken.
Ah, ngoja. Peris, Samiri aliwaambia mpige mboka mpate pesa, mpate at least pesa ya food, ama ni ukweli ama uongo? Aliwaambia mchape mboka TikTok, mfungue live, mtafute nini gift.
Mike kwako Paris.
Paris ujibu.
Tunasemaje baba Ian?
Nasema Samir alikuambia mchape, mkuje TikTok mchape mboka mpate at least pesa ya food juu pesa ilikuwa imeisha. Ni ukweli ama uongo ama nimedanganya?
Hiyo yote ilikuwa niliambia watu kwa live, tuliambiwa tukuje tufanye hivi, tuliambiwa tukuje tupige mboka TikTok, tuombe gifts. Hivyo ndo ilikuwa.
So milionea
Mi na ukweli nasema yote, siwezi danganya.
Na Paris
milionea mwenye pesa zake alikuwa anawaambia muje muombe watu pesa za kuendelea kununua chakula nyumbani, naye ametoka Amerika. Sasa basi, na wewe bado na kudhalilishwa kote, wewe subiri Paris, na wewe kudhalilishwa kwako kote jana usiku, ile video ile sura ni ya kwako my friend.
Sasa pesa ilikuwa imeisha. Hmm? Hakuna, hakuna, najua hata mwenye video.
Haiwezekani jana usiku Monster ulikuwepo, alikuwa amekubali.
Najua mwenye video.
Okay, Paris,
Usubiri kidogo.
Najua hadi mwenye video.
Paris, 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 hold on. Huyo jamaa amekudhalilisha, amekutukana mpaka ametukana mtoto wako umemzaa.
Hmm? Kunitukana nao amenitukana, na ninajua amenitukana, ndio maana anakuja kuomba msamaha.
Yes, mpaka ametukana mtoto wako anamuita disabled.
Na nimemwambia sitamsamehea, kama anataka msamaha akuje kwenye alianzia. Amalize tu kwenye alianzia, ni hivyo.
Haya. Na mnaongea kitu gani chini ya maji?
Okay. Sasa huyu Paris sijui ni Paris sijui ni Paris.
Alinitext yote ni chats mbili.
Paris sijui. Sasa ndio umemsamea.
Mimi sijamsamehea bado, nilimwambia akuje amalizie.
Nitageuka sasa hivi nitakuwa Timana Benta mimi nikigeugeu Boscan. Nimempiga nyuma sana tangu asubuhi.
Nilimwambia akuje anzishe, amalize kenye alianzisha. Hivyo ndo nilimwambia.
Hakuna cha kuanzisha, ni kupigana hapa. Vita vyako tumevivaa. Unacheka cheka. Unaogopa nini? Kama ni waganga tuko nao. Yaani wakukuna hapa ni kupambana. Unaogopa nini hapa sijui Paris? Ati unasema mtu amekudhalilisha hivyo amekutukana. Kinembe imeanikwa. Haina shida hata kama kinembe yako ni safi sio safi. Hapa ni vita kwenda mbele. Huyo mwanaume yani hapa ndo mwisho wake. Ni kupigana. Usizuzi, usididi, usimuone huruma. Unamuona huruma ni wa kwenu. Ni babako mpaka umuone huruma. Mtu amekutukana, amekudhalilisha, amedhalilisha wasichana wengi hapa
Unajua, wacha niwaambie siri.
By the way,
Let me tell you,
hii TikTok.
jana after nyinyi mmelala,
let me tell you something. Let me tell you something.
Nimesikia.
Let me tell you something.
oda oda oda.
Nimesikia
Samir,
Ni kupigana.
Sandra.
let me tell you something. Samir ameongea na Paris.
Sawa, twende nalo basi.
Wacha nimwambie kitu. Samir ameongea na Paris nyuma ya tent. So Samir, I mean Paris anaogopa kuongea yote. Ni ile tu kuna njia wame negotiate nyuma ya tent.
Yes.
Paris, funguka roho please.
Na ndio maana
Wewe naye
Acha story mob.
anaingia chai mara kwa mara.
tumenegotiate, hakuna kitu tumenegotiate na yeye.
Mbona unaingia chai mara kwa mara? Unaongea na nani? Umepata client wapya. Wewe usituchanganye.
Lakini huyu Ian ni bora nakaa kama anatetea huyo Samir wake.
Yes, huyo hata
Amtetee, anaongea ukweli.
Hapana.
Boscan sasa hivi penye imefikia.
Anaongea ni kama anamtetea, ni kama brother yake.
no bwana.
Majirani,
Mimi sijatetea Samir.
Sandra, hebu unganyage bwana. Nini?
majirani penye imefikia sasa hii.
Lisi, sijatetea Samir.
Nimeshaona future, mimi naona future. Penye imefika sasa hii.
Okay, Baba Ian,
Nitupigie waganga simu live live. Hapa ni kurogana. Maanake sasa mimi hakuna venye hii kesi itaisha hivi hivi. Mimi hii kesi, yani mimi sikubali, yani mimi, yani jamani, jamani napenda vita.
Haiwezi kuisha kwa sababu
Yani never, never.
Baba Ian, niko na swali. Baba Ian, ulisema unamjua Captain Samir kutoka udogoni huko Kisii.
Unataka niwawekee information yake hapa juu sasa kidogo in 5 seconds.
twende nalo.
Weka, weka.
Yes.
5 seconds.
Yes.
Jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru, kuna maji, biskuti, kuna kila kitu. Yaani na hapa kuna maloya, kuna kila kitu. Baba Ian, jisikie uko nyumbani. Na huyu mtoto ambaye anapiga kelele hapo background, mtafutie pipi au maziwa akae pembeni. Hizi vita ni za watu wakubwa. Thank you. Tuletee hiyo chai hapa. Huku tukijua namna tutashughulikia huyu Gadhaga. Vita ndio
Oscar anaandika kila kitu. Hii chai ya kesho hii.
chai bado inaendelea. Hii chai haiwezi kuishia hapa hapa. Samira alipodhalilisha mzazi wa Gadhaga, lazima pia mzazi wake tumlete hapa.
Mpaka mtoto anatukana mtoto anasema mlemavu.
Boskani siweke baba Ian big screen atuwekee hiyo video. Hizo vitu tunaangalia.
Dezi nayo una kimbele mbele. Situlie wewe.
Bado haja akifungua hiyo kitu nikaiona ndo namweka big screen.
Dezi wewe tulia, jana mambo yamekupita wewe. Captain Samir nilimpepeta kama maharagwe jana.
Anaitwa Ashangedere, please. Hakuna cha captain.
Ashangadere nimempepeta kama maharagwe.
Thank you.
Anaitwa Afande Dede.
Ati Monster, nilisikia ukisema ati wanuka kama papa za Mombasa.
Eh, bwana.
Utaika mara moja chukua screenshot ya haraka.
Dula, Dula uliza maswali. Haya, si mnaona hizo? Haraka haraka.
Ngoja, chukua screenshot, ngoja ngoja ngoja.
Baba yenu story story.
Mbona natoa? Nataka
Rudisha, rudisha baba yenu. Rudisha haraka alafu
weka hiyo kitu sasa kwa style hivi hapa. Ni mwendo wa vipara, twende nalo.
huyu.
Majirani,
Haya.
twende nalo.
Haya, screenshot again.
Screenshot, screenshot.
Twende nalo. Ah, tunatoa. Tunafunga kamera yake. Thank you.
Chai ni legit. Hey.
Narudi hapa. DJ Wotowoto, kutokana na namba yanavyokwenda, naomba tuingize kwenye mudi kidogo, tuingize kwenye mudi tukienda nalo, kwa sababu mambo ni mengi, masaa ni machache. Tunaomba tuletee wimbo wowote ambao unaendana siku ya leo. Nguruwe, aidha tuchague kati ya Nguruwe Pita, sina mkuki.
Labadina, Labadina.
Majirani chagueni Lambadina.
Boscan,
Ngoja tuingie kwenye mudi Sandra, kuna
wacha mudi kidogo nikwambie something.
funguka.
Ukimaliza hapa nataka uangalie WhatsApp. Kuna wasichana wako na ukimwi hapa wanasambaza. Yani leo nataka yani watu yani jamani.
Eh?
Yani mambo ni mengi TikTok.
Eh?
Yeah, malesbian. Ukimwi wanasambaza, wanajipima kwa video camera. Yani tangu asubuhi nakunywa sababu ya depression.
Eh? Eh?
Nimeshtuka niko guys, nasemaje kwa kizungu ile kuchanga, traumatized, I'm traumatized. Si Anabenta. Si anatonari huyu Samir. Si malesbian. Yani nasikia nimechanganyikiwa. Weka kwenye muda afu na
DJ Wotowoto, tupatie mic twende nalo, ingiza kwenye mood kabla tujamkaribisha Big Daddy Nguruwe Pita, sina mkuki mie. Hapo hapo, Asante DJ Wotowoto, makofi kwako. Tumerudi kwenye mudi kama kawaida. Aha. Baba Ian, tueleze sasa kinaga ubaga, wewe unaonekana unamjua zaidi, na pale tulipoona alipo, ile ni motel ni nini pale? Kwa sababu tumeangalia tukaona hatuelewi. Funguka, tueleze.
Hapo sijaona penye yako juu sijamfuatilia the whole day. Siku ya leo sijaona ni wapi yako sahi.
But jana ulisema anakaa na mwanamume because hana nyumba, Captain Samir.
No. Okay, penye wanakaa nasema wanakaa in a two bedroom apartment and yeye hayuko kwa lease. Huyu jamaa mwingine alichukua nyumba juu alipewa eviction hawezi chukua apartment.
Oh, ye hana uwezo wa kuchukua apartment kwa jina lake.
Yes.
Mama yangu weyo, mama.
Na anakaa na nani sasa?
Haiwezekani. Hapana, hapana Monster. Umesikia hiyo kitu? Hana uwezo wa kuchukua nyumba kwa jina lake, ameshaharibu mambo yote.
Nimesikia vizuri.
Naumia, nalia raha. Majirani. Ndo maana ana machungu, ndo maana na Ndio maana ana machungu. Nikijiuliza kitu gani kina ana machungu, roho inamuuma. Kumbe anaishi na mwanaume mwenzake, na huyo mwanaume mwenzake ndo aliyechukua nyumba, kwa sababu yeye hana uwezo wa kuchukua nyumba kwa majina yake. Majirani ni uzito. Nalia. Baba yeye ndio ameniua. Mtani wa TikTok mimi. Nalia jamani.
Nalia, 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 nalia. Mimi nilidhani nimepata,
Zani nimepata. Subiri kidogo. Guest violation. Guest violation kwa nani? Remove Baba Ian. Remove Baba Ian then atarudi. Baba Ian utarudi, subiri kidogo. Utarudi muda si mrefu. Utarudi.
nimepatikana oh.
Kuja na akaunti nyingine.
Nilijiona nimewini, kumbe nimepotea.
Kumbe nimepotea. Utasikia broki broki, my man, my man, my man, my man where? Which my man mnazungumzia hapa? Mnakuja kutia watu pressure hapa eh? Mnatia watu pressure mpaka wanachanganikiwa, utafikiri wanawake wengine hawajazaliwa. Unajiuliza mpaka wanawake hapa, kuna wengine wanaenda kwa waganga kurogana, wanajiuliza sisi wao walikosea wapi? Kumbe at end of the day mnatiwa pressure bure, majirani mnatiwa pressure bure. Watu ni mabroki broki, hawana uwezo wa kuchukua hata nyumba kwa majina yao. Lakini kwa internet hapa mkiambiwa watu ni milionea, nimefanyikiwa, nimeolea, niambieni hata King Master wa Cindy ana afadhali kuliko huyu. King Master ana jina lake, yuko Kenya, ana uwezo, anaishi na Cindy na majina yao yanajulikana. Samiri, jina lako liko wapi Ashangedere? Baba Ian, nirudi na akaunti nyingine au urudi tena, kwa sababu naelewa why.
Ni arudi tena, nafikiri hana akaunti nyingine because maswali hajaisha bado. Mimi sijauliza Big Daddy.
Tafute comment section, lakini wakina Nita tutamtoa au watu.
Yeah. Dula pia ataka kuuliza maswali pia nafikiri.
Yes. Mike ende kwa moja kwa moja kwa Daisy pia tusikie anasemaje.
Daisy mwenyewe alinyonga kaanguka kwa masufuria.
Alinyongana nani? Na Samiri?
Watu wananyonga na kwa masufuria huko, sijui ananyonga jikoni, sijui ananyonga chooni, sija understand.
Ha?
Sometimes maybe
Eh?
nacho is normal life. Watu wananyonga, badala mnyonge bedroom, mwanyonga jikoni, mwangukia masufuria. Gulu.
Ah. Haki Mungu ni nini inaendelea TikTok? Eh? Daisy ndio maana umekaa kimya ndio ukanywa mpaka kipara. Daisy, mtu eleze ukweli. Tupe maoni yako. Cha upara. Funguka pia na wewe.
Hapa hivi mimi niko hapa nyuma ya Sandra, nashikilia Sandra mkondo. Mimi hapa hivi hii kipara yangu nilinyoa, kwani nadhani nilinyoa bure? Si akili yangu imeruka.
Ah,
Saa hii mimi nakanyagana hii TikTok. Wacha nikwambie, nilinyoa kipara juu mimi akili yenye function. Nilipasuka juu ya huyo mtu huyu Samir.
Daisy,
Samir hana akili.
Daisy, Daisy,
Mwenyewe akili angalia, alisema mipaja yangu imepasuka, imechomeka. Kwani alikuja kandinya? Mimi simjui, sijai muona. Guys, hebu tuende, ngoja ni mute. Tuendelee bye guys, I'm listening.
Daisy. Hebu mpatie mic Geoffrey ako na wewe. Eh, wako pamoja au wako pamoja?
hapana. Geoffrey kwa nani? Kwa ule anaitwa nani ule dem?
Ako kwa pamoja, wako pamoja. Jana lala hapo kwake juzi.
Ni mimi niko na Daisy.
Tuseme ukweli, Samiri na ule sijui anaitwaje hii kipirikima mkora huyu, walikuwa wanachezea wanawake. Yani mimi nakwambia ana benta wanachezea wanawake, wamechezea. Lakini na wewe Gadhaga usituangushe sisi wenyewe hapa. Sandra amekunywa mpaka chang'aa, amekuja kukutetea, alafu namwacha.
Mimi niko na Daisy, true story. Daisy hujawaambia, wacha nikwambie Boscan.
Ndio
Hannah Benta kitambo alizaliwa mwanaume.
Eh?
Alikuwa na date kazini yangu 5 years.
Mama yangu. Eh?
Akaja baadaye hivi akaona kuwa kumiliki wanawake, kuwastiri, kuwapatia pesa is stress. Akaenda kaeka kuma. Sasa hii ndo amepata Samir. Alikuwa mwanaume, ni transgender.
Kwani mnaongea vitu you excuse me?
Kwani mnadhani ni uongo? Sandra danganyi, mimi niko na evidence.
Is normal life.
Hello.
Baby, nipe pombe nikunywe nimwambie
Chantila afunguke. Mike.
Huyu nani anang'ang'ana?
Boscan kila kitu.